Kama wewe ni mfuatiliaji wa mziki wa Tanzania, najua utakuwa tayari umeitazama video ya Rayvanny ambayo inaitwa Forever, ambayo tayari imeishia katika mtandao wa YouTube. Lakini miongoni mwa nyimbo ambazo zilikuwa zinasubiriwa kwa hamu sana na watu watazame video zake ni pamoja na hii ngoma ya Forever ambayo officially sasa hivi tayari imeshatoka video yake. Na hapa nilikuwa najaribu kuicheck video yenyewe hapa, ina jumla ya dakika 4 na ukiangalia mpaka sasa hivi ina watazamaji zaidi ya 65,000 ndani ya masaa matatu. Unaweza kuangalia ni kwa namna gani inafanya poa kwa kiasi chake, na watazamaji ukiangalia katika sehemu ya comment wengi sana wanasema huyu ndo Chui ama Rayvanny ambaye wao wanampenda na wanajua anafanya poa sana pale anapokuwa na anashoot video za mahadhi haya ambayo zinakuwa zina clean kabisa, zinaonekana vizuri na nini, yani hakuna yale makalakala ambayo kama wasanii wengine wengi ama yeye mwenyewe Chui kuna muda mwingine ambao huwa anafanya ama kushoot video za aina hiyo. Na comment nyingi zinajaribu pia kusifia mrembo kwa maana ya Fahyvanny ambaye yeye tayari ilikuwa inasemekana tu kwamba wamesharudiana na Chui na Rayvanny kwamba wako pamoja na nini, lakini hii imekuwa ni officially kabisa yani, kwa sababu kwenye hii video ya Forever Fahyvanny yeye ndo video vixen kabisa yani humu ndani. Ukiangalia video inaanza hapa, Chui yuko class, kwa maana hapa nadhani ni chuo kwa maana ya wanafunzi wako darasani na nini. Rayvanny anamtazama na anamuona mtoto na nini, anaanza kuvutiwa naye, anatazamana, baadaye ndo hivyo anachukua namba na vitu vingine kama hizo vinaendelea, wanaanza kuenjoy mapenzi yao na nini. Of course video ni kali sana, lakini kitu ambacho kimeteka attention kubwa sana kwa watu wengi na watu wengi kureact like hivyo ni kutokana na watu kwamba ilikuwa ni kama imewekwa private hivyo, na unaweza kaona ni kwa namna gani ambavyo Rayvanny kwenye hili penzi katika kurudiana na mrembo Fahyvanny alikuwa kama ameamua kuweka usiri fulani hivi, kusiwe na ile kwamba tumerudiana na nini mitandaoni tuonekane na vitu vingine kama hizo, lakini this time wameona wa shoot video na vitu vingine kama hizo. Wakati mwingine pia hii inasaidia pia katika wao kwa maana ya kujibrand na kuendelea kukuza mziki wao na kujulikana pia kwa ili kupata endorsement na vitu vingine kama hizo. Lakini hapa mimi nimeamua kukusogezea baadhi ya reaction za mastaa wenzake ambao wameipongeza na kuisifia zaidi video hii hapa, na wengine wakisifia zaidi penzi kurejea. Ukienda katika page ya kwake Fahyvanny, kwa sababu ameposti hapa, ukiangalia comment ni zaidi ya 3,000. Unafahamu wa Tanzania bwana, kwenye mambo kama haya hapa bwana wanakuwa kama very excited sana hivi yani. Alipoposti pale Rayvanny anakuja akashusha comment yake ya love, akaweka emoji za moto na nini, baadaye Fahyvanny pale chini akaweza kutoa love zake pale kwa maana ya kureplay hivyo. Mtu mwingine hapa nimeona Muna Love, yeye huyu ni mwigizaji pia, ameandika hapa nilipo natafuta wapi nipate comment ya voice note, akaweka emoji fulani hivi za kucheka sana, afu akaandika nyie Yesu mzuri. Umeona eh? Mtu mwingine pia ambaye amekuja akareact kwenye hii page ya kwake Fahyvanny pamoja na Baba Levo, yeye ameandika kuwa ameweka tu emoji fulani hivi za moto, mikono juu hivi na kufurahi kwa maana ya kucheka. Baadaye hapo chini Fahyvanny akaenda akaandika, akamtag pale official Baba Levo na akaandika shame, akaweka emoji fulani mbili za moto. Umeona eh? Mwingine pia hapa nimejaribu kusoma hapa, kuna mwingine anaitwa Eniela Princess, huyu nadhani ni shabiki yake, ameandika we Fahyvanny we, akaweka emoji za moto. Mwingine akaandika, huyu anaitwa official Rito Dav, yeye ameandika we kale kam jamaa hii ngoja niache kidogo, kauli zake kidogo sio nzuri kuziweka hapo. Huyu mwingine anaitwa Juma Lokole, huyu ni mtangazaji kutoka katika kituo cha Wasafi, yeye ameandika umeua, akaweka emoji fulani hivi za kunyosha mikono, yo nakubali hii kitu. Mfanyakazi kutoka katika kituo cha WCB pale, ama naweza kusema kwa Wasafi kwa ujumla, Don Fumbwe naye alikuja pale akaandika Chui, akaweka emoji za moto na kuweka mikono juu kwa maana ya kuaccept kila ambacho Chui amekifanya. Emmanuel Mbasha, huyu ni mwimbaji wa mziki wa Injili, yeye ameweka tu oyo, akaweka emoji fulani hivi ya love. Idi Santos, tunafahamu huyu ni mdogo wake ama ni ndugu wa Diamond, yeye pia ameweza akaandika pale, akashia comment yake na kuandika Chui. Unaweza kuangalia kwa namna gani ambavyo hii video imeweza kuibua watu wengi na kuonesha side yao kwamba wamependezwa na kila ambacho Rayvanny amekifanya. Ukienda katika page ya Rayvanny pia aliweza kupost video clip ambayo unaiona hapo, amevalia nguo nyeusi na akaweka kuweka tu emoji fulani hivi za moto kwa maana ya love, penzi limetalada, ni penzi la moto kabisa. Hii tu ni kuonesha kwa namna gani penzi limerudi na wako pamoja kabisa yani.
Pia nikaenda kucheki katika ukurasa wake wa Fahyvanny, pia na yeye ameshare video fulani hivi wakiwa wamevalia zile sare zao walizokuwa wamevaa kwenye video, wakiwa wamevalia nguo za shuleni hivi kama wanafunzi wadogo wadogo kabisa ambao wanasoma, wanafunzi fulani hivi akishua, umeona? Alafu akaandika my own, kwa maana ya mtu ambaye anamiliki, huyu ni wangu, kitu ambacho anajaribu kujivunia hapa Fahyvanny yeye pamoja na Rayvanny, kwa maana sasa hivi penzi ni la moto na anamiliki kabisa, ni Mnyamwezi mwenyewe au vipi? Of course bana, maoni ni mengi sana, najua na wewe tayari utakuwa umeshaicheck video hii hapo. Of course nategemea uondoshe maoni yako, niambie kwenye hiyo unaizungumziaje Rayvanny pamoja na Fahyvanny kurudiana, unaichukuliaje hii kitu, unaionaje, labda una ushauri gani? Unaweza kudondosha pia katika sehemu ya comment ukaniambia bwana, mimi hii kitu naiona iko vipi au vipi, utakuwa umetisha ile kinoma noma. Of course kitu kingine ambacho nitamani kushare na wewe kuhusu ili kurejea ni pamoja na watu wengi wamekuja na wakaanza kujiuliza sasa itakuwaje hali ya mrembo Paula. Tunafahamu Chui na Paula penzi lilikuwa la moto kabisa hapa katikati baada ya kuachana na Fahyvanny. Maneno yalikuwa ni mengi sana kwamba sasa hivi mrembo Paula sasa hivi ndo anatamba na penzi la Rayvanny, lakini sasa hivi tunashafahamu ameshaachana. Hapa katikati zilikuja rumors kwamba wamerudiana na Paula, lakini ndio hivyo zikafa na nini na vitu vingine kaa hizo. Sasa hivi penzi lipo kwa Fahyvanny. Na unadhani hii itakuwa imemuumiza labda Paula kwa namna moja ama nyingine, kama vile ambavyo watu wanatoa komenti zao, ama unahisi Paula yuko na mtu mwingine kabisa ambaye labda hataki tu kumweka wazi, au unaonaje labda Rayvanny kafanya poa kurudiana na Fahyma, ama angeendelea tu kutulia kwa mtoto wa Kajala Masanja kwa maana ya Paula? Hebu niambie katika sehemu ya comment na wewe kwenye hili side yako iko upande gani pia. Of course najua wewe umeitazama video pia na kuna mengi sana ambayo natamani kushare katika hili hapa. Dondosha maoni yako niambie unaizungumzaje hii kitu, utakuwa umetisha ile kinoma noma. Jina langu kutoka Vigalax 96 Victor Madaha, unaweza kanicheki pale IG, Instagram atumia kama Victor Madaha aka Vigalax 96. Hii hapa ni Bongo Plus TV, unaweza uka subscribe, uka like, uka comment, uka share pia kazi zote ambazo tunaza upload kupitia mtandao wetu huu wa YouTube pamoja na kote huko kwenye peji zetu zingine ambazo tunatumia katika mitandao mingine. Mimi na sana, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.